Ni kwamba hupigi mswaki, mdomo wako sio msafi. Umeona? Kwa huo si ungwana, na hasa kwa kina sisi kina dada kujiweka katika mazingira haya ambayo yanakuwa saa ingine yanakupotezea marafiki, kwa sababu kila ambaye anakuona atakuwa anakukimbia na kutokutaka ushoga na wewe.
Mhm. Anakukwepa shogangu.
Kwa hiyo ujijue kama wewe mwanadada, wewe mwanamama, unatakiwa kuwa makini katika mazingira yako unayoishi, mwili wako kwa ujumla. Kuna mwingine anasema ah, mimi kwa fulani sitamani hata kwenda.
Mm.
Yaani ukiingia kuanzia mlangoni kwake hakufai.
Yaani nyumba ukiingia utasema ni jalala ama ni kitu gani. Ukifika unakuta paka kuna nyumba niliingia mimi nilikuta hadi kuku anatamia juu ya neti, juu ya neti, neti imetumbukia kama mtumbu hivi.
Yuko ndani sebleni.
Mara nimekaa nikasema kuku, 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 kuangalia hivi.
Nini?
Kuku mama anatamia zake juu ya neti Mwanaisha. Sufuria ugali iko juu ya kochi.
Hebu jiulize.
Alafu hilo kochi limejaa tope shoga yangu, utasema mafuriko aliingia huko ndani.
Halifai.
Mama huyu anakwambia mimi naamka saa 11 asubuhi na wai vikoba vangu. Vikoba gani ambavyo havina maana? Kikoba usinunua sahani, usinunua kijiko, usinunua pazia pale ndani.
Usafishi nyumba yako.
Kuku anatamia humo ndani, mbuzi usiingiza mbale huko ndani humo humo. Kuna wanawake ambao mko hivyo. Alafu wewe mume wako akiibiwa una panic.
Unasema kanichukulia, unafanya kutafuta watu.
Povu la kutoka.
Twende ukanisaidie. Fulani nakwambia kaniibia, hata kaa nyumba gani chafu namna hiyo.
Mnaenda kwa waganga kuloga wenzenu wawe vichaa, kumbe nyumba yenyewe nyewe imewashinda.
Ehe.
Sasa
Mtu anaingia mlangoni anasikia harufu kuanzia mwanzo, ajiuliza humu ndani choo kimehamia humu.
yaani kabla hujamloga mtu Mwanaisha wewe kichaa, ungemloga kwanza wewe mume wako, ama ungeloga kwanza hiyo tabia yako iishi, kwa sababu ni vijimambo tu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikamweka bwana hapo nyumbani, lakini mwanamke nyumba inakuwa ni chafu mpaka mwenyewe utamani.
Ndio.
Ndio maana kina baba wanachelewa kurudi nyumbani.
Mtu anawaza kina sehemu fulani.
Niko kwenye mpira mpaka saa 9.
Mtu anakwenda nyumba inanukia udi kuanzia mlangoni, anasema anajiuliza hapa niko peponi niko wapi?
La, anahamia. Hebu ona.
Akiingia mwanamama dira linang'aa, nguo yake hata kama amevaa kitu gani, anasema kitu gani? He, hii nguo mpya. Kumbe ni usafi wake tu, siku zote yuko hivyo.
Yaani kina mama hasa watu wakishaitwa wake za watu, hapo ndo wanapoanza kuharibu. Yaani mtu akishaitwa mke wa mtu ndo basi shughuli imeisha.
Tena mwingine unasikia aka anahangaika nini, tayari kashaliweka ndani.
Nishaolewa, anakuwa tu yuko hapo. Sasa unakuwa tu umeolewa pambo, yani umeolewa tu jina kwamba uko hapo, lakini utekelezaji ule kama mke ama mke kabisa haupo, kwa sababu ukishaolewa wewe, ukishaolewa basi ndo vitu vizuri vizuri.
Hauko.
Yaani watu sijui waga wakoje. Ukishaolewa wewe ndo usipake wanja, ukishaolewa wewe ndo usideki hiyo nyumba pasipendeze, usimpendezeshe mume wako.
Mwingine anakuambia nilichokuwa nakitafuta nishakipata, kama kuolewa nishaolewa, mume ninaye, nahangaika kitu gani?
Ehe.
Nampendezeshea nani? Mpendezeshe huyo huyo. Mwanzo ulipokuwa unapendeza ilikuwa kwa ajili ya nani? Si kwa ajili yake umpate.
Ehe.
Leo hii ehe.
Mwanzo mwanzo hiyo kwenye mapenzi akiwa mapya mwenzangu, mkianza kufuatana unavovaa unavotilia. Lakini leo mtoto wa kike unakuta nyumbani mwanamke ni mchafu, alafu mpaka zile nguo ambazo anakuwa anashindia unakuta tu, unajua zile nguo za kampeni na nguo za mapromotion, yani amevaa tu nguo ya chama fulani amevaa na nguo sijui ya promotion, dawa ya mbu, sijui mwingine kavaa nguo.
Anashindia asubuhi mpaka usiku.